Bana, story ya Diddy bana imefika sehemu moja kubwa sana, tofauti na mwanzo tulivyokuwa tunaichukulia ni story fulani hivi ambayo ilikuwa ipo chini, ila sasa hivi bana anazidi kuibuka mambo juu ya mambo kuhusu Diddy bana. Watu wengi wamekuwa wakijiuliza Diddy why Diddy, Diddy, Diddy ni nani? Bana, Diddy kuna Diddy halafu kuna Party Diddy bana. Sasa story zinaibuka katika Party Diddy, ambao Party Diddy inamhusu Diddy mwenyewe. Party hizo Diddy mwenyewe ndiye alikuwa anakiziandaa nyumbani kwake, na stori zipo ndani yake ni nyingi, ni nyingi sana ndani ya Party Diddy. So bana, ungana na mimi mwanzo mpaka mwisho katika stori hii ya Diddy. Bana we, Diddy Party zimekuwa zikifanyika ni zaidi ya Miaka 30 sasa. Takriban ya marapa wa kike na wa kiume nchini Marekani na duniani kiujumla wamekuwa akisherehekea pati hizo za Diddy Party nyumbani kwake Diddy. Diddy amekuwa akitoa mialiko kwa wasanii mbalimbali pamoja na marapa na waigizaji wakubwa na watu maarufu kwenda kusherehekea pati hizo nyumbani kwake. Bana, Diddy mpaka sasa hivi amefanya pati nyingi sana akizifanyia kwake, na pati hizo zimekuwa zikiibua mambo mbalimbali, mambo makubwa na madogo nyumbani kwake Diddy. So but now Diddy yeye alikuwa anaalika watu, simu zinaita, simu zinaita, watu baadaye wanajongea, wanaenda kuruka, kula bata, kunywa na kulewa mpaka kusasa nyumbani kwa Diddy. Issue na story iliyopo ni kuhusu Diddy. Diddy bana mpaka sasa hivi amekamatwa na polisi, ambapo polisi walienda kusearch nyumbani kwa Diddy kutokana na kesi mbalimbali zinazomkabili. Diddy amekuwa akikabiliwa na kesi takriban 11 kwa idadi chache tu ya kesi ambazo nimezitaja kubwa kubwa, ila nikisema nijumlishe kesi zake zote, alo, ana kesi so takriban ya 100 na bana, ngoja tujiongee na hili ambalo limekuwa ni kubwa kuliko, ambalo lina trend sana katika mitandao ya kijamii kumhusu Diddy. Bana, issue ya Diddy baada ya polisi wa Marekani FBI kumkamata Diddy na kumpeleka katika kituo cha polisi. Baadaye bana, polisi walisearch nyumba ya Diddy. Bana, nyumba ya Diddy bana, polisi wamegundua kwamba kuna takribani ya CCTV kamera 1000. So bana, Diddy yeye amejiwekea ulinzi wa kamera za siri ambazo FBI wa Marekani wamechunguza na kubaini kwamba zipo CCTV kamera za siri nyumbani kwa Diddy 1000. Na kitu kikubwa kuliko vyote ambacho kimesababishwa Diddy kukamatwa na kushikiliwa mpaka sasa hivi na polisi, amekutwa na chupa 10,000 za mafuta ya watoto nyumbani kwa Diddy. So Diddy bana, nikukumbushe miaka ya nyuma ambapo Diddy aliwahi kukabiliwa na kesi za unyanyasaji wa kingono au unyanyasaji wa kijinsia akihusishwa na ulawiti pamoja na ubakaji. Bana, Diddy yeye amekuwa akifanya matukio hayo kwa muda mrefu. Bana, kama una kumbukumbu vizuri, kuna story ambayo ishawahi kutembea Justin Bieber akiwa na Diddy. So but now Diddy bana anastahiki kwamba naye ashawahi kupita na Justin Bieber. Kipindi hicho Justin Bieber alikuwa mdogo dogo, na Justin Bieber alishawahi kutoa wimbo ambao ulikuwa unagusa maisha yake pamoja na Diddy, kwamba yeye Justin Bieber anajuta kumfahamu Diddy. So hiyo story inawezekana ushawahi kuisikia na unaielewa vizuri. So but now tuendelee mbele na story ya Diddy. Bana, sasa nikizungumzia Diddy Party, Diddy Party ni mfano wa kitu ambacho kimekuwa kikiogopeka katika nchi mbalimbali pamoja na dunia kiujumla. Illuminati. Nikizungumzia Illuminati unaelewa ni nini? So but now Diddy Party na yenyewe ni hivyo hivyo, ipo katika mfano wa Illuminati, yani ni siri ya watu ambao wapo ndani ya jengo hilo la Diddy Party. Ukiingia una saini na ukitoka una saini, na Illuminati wana format hiyo, ukiingia una saini na ukitoka una saini. So but now bana, Diddy Party na yenyewe ipo hivyo hivyo, ukiingia ndani una saini na ukitoka una saini. Kuna marapa mbalimbali ambao wameingia katika listi ya mlolongo wa kesi ya Diddy ambayo inamkabili huko polisi. FBI wa Marekani au polisi ambao wamemshikilia Diddy mpaka kumweka nyuma ya nondo. Nikisema nyuma ya nondo namaanisha yupo lock up au selo. Watu ambao wanao karibu na Diddy, mnyororo huo hautawaluka kamwe, kutokana na nukuu za askari magereza au askari wa kituo ambacho kinamshikilia Diddy pamoja na mshikilia mashtaka wa Diddy, ambapo faili lake limekuwa na kesi nyingi nyingi kama nilivyokuambia, kesi takribani ya 11, kesi kubwa kuliko kesi zote ambazo zinazomkabili Diddy. So katika listi ya watu wa karibu na Diddy, kwamba yawezekana na wao wapo kundi moja na Diddy, wamekuwa wakimsapoti kufanya anayoyafanya, ikiwa ni pamoja na ulawiti wa watoto, ukatili wa kijinsia, uuzaji wa viungo, uuzaji wa madawa kulevya, ni vitu ambavyo vinamkabili Diddy. Kwa hiyo Diddy bana ana kesi kubwa sana. Na stori nyingine kuhusu Diddy ambayo inatembea ni kuhusu bana mwanamuziki wa Afrika Burna Boy.
Bana Burna Boy na yeye ameingia katika listi ya watu ambao wamekuwa na Diddy kwa kitambo kirefu. Bana, story ya Burna Boy imekaa tofauti kidogo ninavyokuelezea kutokana na Diddy Party. Bana, story ya Burna Boy na Diddy ni kuhusu video au sauti inayotembea katika mitandao ya kijamii ikionyesha au ikisikika sauti ya Burna Boy akiwa na Diddy. Bana, Burna Boy ameweza kufanywa kitu cha ajabu na kitu ambacho si kizuri, ni kitu cha kikatili, au nikisema kitu bana ni kitu ambacho wewe inapaswa upeleke akili yako katika upande wa pili. Kwa hapo uwe na D mbili ili uweze kunielewa ni kitu gani ambacho Burna Boy amefanyiwa na Diddy, au Diddy ni kitu gani amemfanyia Burna Boy. Burna Boy bana yeye amelukwa na Diddy. Nikisema amelukwa bana, tutumie falsafa ambayo itakuwa ni nyepesi sana. Ni kitu ambacho sasa hivi kinatembea sana katika mitandao ya kijamii, video ambayo imesambaa sana katika mitandao ya kijamii ikimuonyesha Burna Boy akiwa na Diddy. Bana, tunamjua Diddy ni mtu wa mambo fulani, so ni kitu ambacho sio kizuri kwa wanamuziki wa Afrika. Tukiangalia kacha yetu na kacha wenzetu ni kacha mbili tofauti. So but now bana, Burna Boy hapo ameweza kudondosha kengele kwa upande mwingine. Story sasa, tukija katika story yetu ambao ni ya Diddy Party. Bana, Diddy Party, ikumbukwe hapa Tanzania pia kuna msanii ambaye endapo marafiki wote wa Diddy watapigwa na cheni hiyo au mnyororo huo, pamoja na watu ambao walishawahi kuwa karibu na Diddy bana, mnyororo ambao unamkumba Diddy kama utakomba watu wote wa karibu na Diddy ambao walishawahi kuwa na ukaribu na Diddy na kufanya business za namna moja ama nyingine, mnyororo huo hawezi kumruka msanii mkubwa hapa Tanzania, Diamond Platnumz. Diamond Platnumz na yeye alinukuu kwamba alishawahi kupata mwaliko kuelekea katika party ya Diddy au Diddy Party. So but now inawezekana unajua Diamond Platnumz alifika, japo katika interview ambayo Diamond Platnumz alipofanya hakuzungumzia kwamba suala la kwenda kwa Diddy alifika, ila alizungumzia suala kwamba alishawahi kupata mwaliko kuelekea nyumbani kwa Diddy Party au Party Diddy, ambayo Party Diddy ni ndio hiyo hiyo ambayo inamhusu Diddy. Kama nilivyokuambia, Party Diddy au Diddy Party ni mfano wa Illuminati. Nikizungumzia Illuminati naelewa, so mpaka nifanue vitu kwa undani zaidi itakuwa sio kabisa. Na Lukamba na yeye katika Insta story yake kuhusu Diddy bana, na yeye ameweza kutype maneno na kusema kwamba yes, watu wengi wamekuwa wakiitwa katika Diddy Party, so but now kuna watu ambao wakienda kule huwa Diddy hawaachi hivi hivi, kuna vijizawadi huwa vinatolewa, na zawadi ikitolewa bana kwa Diddy huwa hairudishwi, ila malipo ya zawadi ndiyo huwa ni magumu. Hiyo zawadi ambayo ila malipo yake huwa ni magumu ni zawadi gani bana? Niandikie comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe na kulike ili wa kwanza kupata taarifa mpya. Mimi ni Vodi Filibeti, we go.